Hedhi, istihadha na nifasi. Wanawake katika Uislamu wamepewa umuhimu mkubwa, hasa wakati wanavyoni walihusisha sehemu kubwa katika vitabu vya fiqhi, ambapo inajulikana kama fiqhi ya mwanamke, yani ufahamu wa hukumu za mwanamke. Milango muhimu katika fiqhi ya wanawake ni fiqhi ya hedhi. Na hedhi katika lugha ni kitu kutiririka na kupita. Na wanaelezea wanavyoni wa fiqhi maana ya hedhi ni damu inayotoka kwenye uzao wa mwanamke katika muda maalumu bila ya sababu. Iwe damu nyeusi kama kwamba imechomeka kwa weusi wake mwingi, ina harufu mbaya. Mwanamke anasikia kuumwa na uhisi joto kali. Na watabakia wasichana wadogo bila kulazimishwa na sheria mpaka watokwe na hedhi katika umri maalum unatofautiana baina ya mwanamke kulingana na maumbile na mazingira ya mahali anapoishi. Na kuwa hedhi haina muda maalum, isipokuwa muda wa hedhi kwa wanawake wengi ni siku 6 au 7. Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Hamnah binti Jahash, na alikuwa akiingia hedhini kwa siku nyingi. Zingatia kile kinachokutoka kwa siku 6 au 7 kuwa ni hedhi. Ujuzi wa kikamilifu uko.